Taala wabarakatuh.
Mtazamaji wa kipindi cha Madrasa, sina shaka kwa kile ulichokisikia kutoka kwa vijana hao kimekufurahisha, lakini bado endelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Madrasa katika siku hii ya leo. Na kwa sasa tuelekea moja kwa moja kupata mapumziko mafupi, lakini mapumziko haya tunaenda kuangalia kaswida ama tuisikilize kaswida hii, alafu tukirejea kuna mengi ambayo utajifunza kupitia kipindi chetu cha leo.
Baada ya kuugua maradhi yasiyoyajua, ndipo katoa usia kumwambia wake mama.
Ele mwanangu mama, maradhi yameniandama, najua siwezi kupona kwa kuendekeza dunia. Mama uliniusia, sikutaka kusikia, ona sasa naumia, Mola nini nitamwambia? Nilimdharau mama, japo mama nilisema, na leo ninaugua, huruma ananionea. Aliniambia nisicheze na dunia, mimi nikapuuzia, kwa nini ananifuatilia? Yale aloniambia sikutaka kuyasikia, nikawa ninajirusha usiku na tanga na njia. Viwanjani nilijirusha wasichana kujichukulia, usia niloambiwa sikutaka kusikia.
Baada ya kuugua maradhi yasiyoyajua, ndipo katoa usia kumwambia wake mama.
Ele mwanangu mama, maradhi yameniandama, najua siwezi kupona kwa kuendekeza dunia. Mama uliniusia, sikutaka kusikia, ona sasa naumia, Mola nini nitamwambia? Nilimdharau mama,
Japo mama nilisema,
na leo ninaugua, huruma ananionea.
Pole nilipanga
Nawajua na nisowajua, na pesa nilizitoa starehe wapate nigea. Pesa nilizotumia mama yangu nilimwibia, ambazo alizipata baba alipojifia. Binti nilomzalisha amepoteza maisha, mtoto kaniachia, wallahi ananishughulisha.
Baada ya kuugua maradhi yasiyoyajua, ndipo katoa usia kumwambia wake mama. Wamejaliwa huruma kina mama, hongera sana.
Huruma mama, huruma mama.
Wamejaliwa huruma kina mama, hongera sana.
Wamejaliwa huruma kina mama, hongera sana.
Wamejaliwa huruma kina mama, hongera sana.
Huruma mama, huruma mama.
Wamejaliwa huruma kina mama, hongera sana.
Tuwape heshima zao kina mama, huruma mama.
Naam, mtazamaji wa TBC1, baada ya mapumziko mafupi ambayo pia ndani yake kulikuwepo na kaswida hiyo, sina shaka umefurahia kaswida nzuri hiyo. Na baada ya kaswida, hebu tuende kumsikiliza mzazi aseme kile ambacho alichokiona kutoka kwa watoto. Yawezekana vile vile ikawa ni nasaha kwa mwalimu.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa wote na kutupatia afya njema na kutujalia katika shughuli hizi za walima. Mimi.
Mimi kwa niaba ya wazazi kama alivyonichagua mwalimu, kitu cha kwanza napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kubwa sana kwa mwalimu. Napenda sana kushukuru kwa hilo. Alafu pamoja na kumshukuru mwalimu, la pili napenda kuwashukuru wazazi, kwa sababu swala la mwalimu lina sehemu yake na swala la wazazi lina sehemu yake. Mwalimu tunampa asilimia zake na sisi wazazi nao tunatoa asilimia zetu. Kwa hiyo kwa pamoja pia napenda niwashukuru wazazi kwa kuwalea watoto wetu, kuwaonyesha katika njia ambayo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wazazi napenda na nyinyi niwashukuru. Watoto tunapowapa elimu ile ya dunia na ile elimu ya akhera, nadhani Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo mimi na wazazi pia napenda niwashukuru kwa hilo. Tuzidi kushikamana. Alichokisema mwalimu, tulichokiona hapa, nadhani wote tumekiona, kwa sababu mara nyingi unapompa mtoto muda mchache wa kufanya jambo, silo lile ambalo amelifanya kwa muda mrefu. Kama kuna mapungufu ni mapungufu ya watoto, kama kuna mapungufu labda inaweza kuwa ni sisi wenyewe wazazi. Lakini kwa upande mkubwa tunapenda kushukuru mwalimu na watoto wetu. Mlichokionyesha hapa ni ushahidi tosha kwamba mwalimu anawafundisha na nyinyi mnakishika. Na hizo zawadi mlizozipata ni uthibitisho tosha kwamba mwalimu anawafundisha kile ambacho mnachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Sisi wazazi tutazidi kushikamana na wewe. Mapungufu sehemu zote zipo, hamna sehemu yote yenye 100%. Siku zote tunaomba Mwenyezi Mungu atupeleke kwenye asilimia, lakini 100% mara nyingi ni chache kuzipata. Zaidi ya hapo, tuzidi tu kushikamana, tuombee na sisi wazazi tutashika mwalimu penye mapungufu yapo. Ndio maana siku zote tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe msamaha pale tunapomkosea, na pale kwenye mapungufu tuzidi kujaza. Kwa hiyo baada ya kusema haya, tunaombea Mwenyezi Mungu awazidishie, tunaombea Mwenyezi Mungu awazidishie wanetu wapate elimu bora ya duniani na akhera, na sisi wazazi atujalie afya njema, tuweze kuwatunza watoto wetu, tuweze kutunza familia zetu kama Mwenyezi Mungu alivyosema.
Amin. Amin.
Salamu.
Naam, huyu ni mzazi mmoja ya wazazi waliohudhuria shughuli hiyo ya watoto katika kuwasikiliza vijana wao nini wanajifundisha pale madarasani. Sina shaka yale aliyozungumza mzazi huyu na wewe hapo chuoni ama hapo nyumbani yawezekana ukawa na neno. Basi kupitia namba 0715228608 waweza kutoa maoni yako nami nikayachukua kuyafanyia kazi. Lakini kitu muhimu hapa ambacho napenda kukujuza, hao uliowaona vijana hao, mwalimu wao ni huyu huyu ambaye hivi sasa wamuona, anaitwa Saidi Mpeta. Basi tuendelee na kaswida ambayo yafuatilia hivi sasa.
Nimezipata habari toka masafa ya mbali, baba yangu naomba unambie,
Oh, nambie,
hivi yasemwayo kweli, nyie mnafanya siri, nambieni na mimi niyajue.
oh, niyajue,
Haistahili, haistahili, kwa nini na mimi musinambie? Ndoa ni halali, ndoa ni halali, hadi nami mwenyewe
amsinambie, oh, ndoa ni halali,
Mnanidhulumu haki, ndoa hii ni shida. Nani nimwite mkwe, nani nimwite mjomba? Mnataka mimi nichekwe, ndoa hii sijapenda.
Anaweza ridhika nilobahatika kupewa, ila naogopa yasijenifika kwenye ndoa. Mke mulonipa mi sina mashaka kumuoa, nataka baraka za Mola Rabuka na nyi pia. Wazazi wetu mnapendana wallahi mpaka raha, wanenu tutapokosana vipi mtaamua? Mke wangu pia wako mwana ndani ya familia, minapata hofu kubwa sana kwenye hii ndoa. Radhi za wazazi wangu mimi nizione, ila hii ni hofu yangu mimi niseme.
Wanangu mina yajua, nyie msiyo yajua, kaeni musikie ili mupate elewa nini nimekusudia, na nyinyi muyajue. Ndoa ina zake sheria, vyema nanyi kuzijua. Mabinamu kuoana mwaona ajabu sana. Ndoa hizi zilifanywa toka enzi za tumwa, baba hawezi kosea mume kukuchagulia. Kama haukuridhia si lazima kuolewa. Hizo ndizo haki na sheria za ndoa tulizowekewa. Sikulazimishi kuolewa na mume usomridhia. Nilipopokea mahari mimi sikufanya siri, hukuzipata habari mwanangu ulikuwa mbali. Radhi za wazazi wenu zipo mikononi mwenu, wanangu mimi siyo haki yangu kulazimisha ndoa yenu. Migogoro kwenye ndoa lazima itatokea, vyema kuivumilia mitihani ya jalia.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha madrasa. Kwa maoni na ushauri, basi usisite kupitia namba 0715228608.
Basi kwa hayo ambayo umeweza kuyapata katika siku hii ya leo, sina shaka yanaweza kukusaidia. Hao ndio vijana wa El Madrasatu Tarbiyatul Islamia wakisoma vile ambavyo wanavipata kutoka kwa mwalimu wao. Mimi naitwa Saidi Mpeta, wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.